Kwa jioni ya leo. Ni kwa sababu yako tumeweza kuwa hivi, jina lako litukuzwe. Siku zote Yesu uko karibu nasi kuchukua matatizo yetu. Wote ambao Yesu waliteseka, wote ambao Yesu walihangaika, walipokuja kwako Yesu, tatizo lao lote liliondoka, na kila mmoja akarudi nyumbani amekuwa na afya njema, amekuwa na amani, ambaye amestruggle kwa muda mrefu bila majibu, bila msaada. Alipokutana nawe Yesu, jibu la kweli, aliweza kufurahi na historia yake ikabadilisha. Familia hii pia Yesu, naamini kila mmoja akikutana nawe, furaha na amani iliyotoweka itarejea. Tupe neno lako Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Ya ndugu zangu, rafiki zangu, katika maisha ya kila siku uhalisia ni kwamba maisha yetu yamekuwa na changamoto nyingi, matatizo mbalimbali na maswali magumu ambayo muda mwingine hakuna akili ya kibinadamu inayoweza kutoa majibu yake, isipokuwa tu ni Mungu ambaye anaweza kujibu kila swali gumu na kutatua kila changamoto iliyo ngumu kwa yeyote anayemwendea akiamini. Hivyo katika changamoto hizo mbalimbali zinazowapata watu wengi, wamejikuta wakipoteza tumaini mahali ambapo pesa zao haziwezi, elimu walizokuwa nazo haziwezi, watoto na familia zao haziwezi, aidha status zao haziwezi. Wengi walipoteza matumaini na wengine wakajikuta wako katika sehemu isiyopaswa kuwa, kama Eliya tu kipindi cha changamoto aliyopata alijikuta katika pango mahali ambapo hakupaswa kuwa. Lakini vivyo hivyo kuna watu ambao katika changamoto zao maishani wanaona fursa ya kumwendea Yesu, wa kukabidhi shida zao na hatimaye warudi katika amani. Kiangalia Ana katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza, kuanzia ile verse, chapter 1 verse 1 na kuendelea, utakutana alikuwa na tatizo kubwa ambalo muda mwingine lilimkosesha amani, tatizo la utasa. Alikuwa na haja ya kupata mtoto ili kusudi furaha yake izidi, lakini Mungu mwaminifu sio tu alimpa mtoto, aliweza kumpatia nabii Samueli. The Canaanite woman in the book of Matthew 15, ukianzia ile verse 22 to 28, utakutana pia na mwanamke huyo Mkananayo ambaye alikuwa na tatizo kubwa la binti yake ambaye alikuwa amepagawa na mapepo. Kwa njia nyepesi, aliposikia Yesu amepita maeneo yale, alimwendea kwa tatizo hilo, akamwambia Yesu, "Have mercy on me, Jesus, son of David. My daughter is serious demonic possessed." Na Yesu tunaona mwanzoni hakumjibu, lakini aliendelea kwa sababu alikuwa na shauku kubwa, na Yesu alipoona ile shauku hakumuacha. Alirudi nyumbani na furaha kwa sababu binti yake alikuwa ameponwa. Kuna akida katika kitabu kile cha Mathayo 8 verse 5 na kuendelea, utakutana pia na akida wa Kirumi aliyekuwa na mtumwa wake aliyempenda, lakini pia alikuwa na changamoto katika afya yake. Alimwendea Yesu kwa ajili ya tatizo hilo, na Yesu akaweza kutiriti lile tatizo. Yule akida akafurahi na nyumba yake ikampokea. Katika harusi ya Kana ya Galilaya, ambapo ndipo hoja yetu kubwa ilipo hapo, tunakutana na Yesu akiwa katika sherehe, mahali penye furaha, lakini tatizo likatokea ndani ya sherehe, katikati ya furaha.
Tatizo lenye huzuni likaingia. Niwaalike wote tusome kitabu cha Yohana sura ya 2 fungu la 1 na kuendelea. Nitasoma hapa, ikasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi wa ile sherehe, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabarasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi na ya kutawadhia. Kila mmoja lapata kadri ya nzio 2 3. Hayo mengine mtaweza kuendelea pale, ila tu nitatoa summary ambayo iko pale. Tunaona Yesu anaalikwa katika sherehe. Yesu hakujipeleka, na hiyo ndiyo kanuni inayotuongoza katika maisha kwamba kabla haujaalikwa usijipeleke. Yesu na wanafunzi wake wamealikwa. Umuhimu wa kumwalika Yesu katika maisha yako ya furaha. In your comfort zone, unapaswa kumwalika Yesu awepo, kwa sababu muda wowote tatizo linaweza likaingia. Na katika verse 3 ambayo ndiyo nimeweza kuchagua kuwa title yetu, kwamba tibu tatizo lako kwa maombi. Treat your problem with prayer. Mama huyu Mariamu ambaye alikuwepo kwenye sherehe, alipoona divai imeisha, na katika sherehe inafaa kama kutakuwa na divai, huzuni ilimpata. Yeye hakuangalia, alimwendea Yesu. Hii ikiwa inatufundisha umuhimu sana katika maisha. Usiwaalike tu wala ambao ni kameramani. Laiti Mariamu angekuwa kama kameramani, naamini angeweza kuchukua tukio la divai kwamba imeisha, lakini yeye aliguswa, aliangalia amani ya bwana harusi na sifa yake. Ni kama vile ambavyo leo kama mimi au wewe ungealikwa katika sherehe hiyo, divai ikapungua, kuna wali, ungeweza kusema kwamba kama alikuwa hana uwezo, kwa nini alike watu wote hawa? Kama alikuwa hajajipanga, si angesogeza mbele? Lakini Mariamu hakusema hayo, aliangalia lile tatizo. Ni kama Yesu alimuuliza, je, wana divai tena? Mama akamwendea Yesu akamwambia, hawana divai. They have no more wine. Nguvu ya ombi fupi. Tunapokuwa na matatizo mbalimbali katika maisha, usipambane nayo, usiwaambie tu watu. Watu wana matatizo ambayo muda mwingine wamesafiri nayo miaka. Wengine walikuwa watumishi serikalini, wengine walikuwa wanamiliki makampuni yao, kwa sababu ya matatizo mbalimbali yakaingia, leo wameacha wakatafuta namna ya kuweza kutibu tatizo hilo, lakini mpaka sasa bado wanahangaika. Kumbe kuna sehemu moja tu ya kuweza kupeleka matatizo yanayotutesa kwa Yesu, kwa Yesu. Na kwa jinsi kama hiyo, ni nini ambacho tunapaswa kujifunza katika ujumbe huu mfupi? Ni nini ambacho tunapaswa kujifunza? Kumbuka ya kwamba Yesu anakuwepo mahali popote pale anapoalikwa. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo katika maisha yako popote ulipo, haijalishi ni katika mazingira ya furaha, haijalishi ni katika mazingira ya huzuni, haijalishi ni katika mazingira ambayo muda mwingine yana ushawishi mkubwa katika maisha yako, yana influence nzuri katika maisha yako, Bwana akialikwa, yeye huwa anakuwepo. Alipoalikwa gerezani, Alikuwepo, akawahudumia. Yesu alipoalikwa popote pale, Yesu huwa anakuwepo. Katika sherehe hii, lengo kubwa haikuwa kwenda kunywa juisi, haikuwa kwamba anakwenda kula wali. Yesu alikwenda kushughulika na tatizo linalojitokeza. Ndiyo maana kila siku anatusihi kwamba tumkaribishe, tumkaribishe aliko tuliko sisi, ili kusudi awepo. Lengo kubwa sio kuona maisha yetu, bali kuchukua changamoto zinazotutesa. Jambo la pili unalopaswa kujifunza katika maisha, jitahidi kuwa mtu wa pekee, kuwa mtu mwenye kuchukua matatizo na kuyapeleka kwa Yesu, zaidi ya kuwa mtu ambaye unachukua matatizo na kuyapeleka kwa watu. Mamaye Yesu alipoliona tatizo, hata muda mwingine akushirikishwa na mkuu wa sherehe, alipoliona tatizo hakusubiri liwe kubwa, hakusubiri bwana harusi aibike, alichukua tatizo moja kwa moja akamwambia Yesu, hawana divai tena. Katika familia yako, ukiona tatizo lolote kwa kijana, kwa baba, kwa mama, usisubiri liweze kuwa kubwa. Kwa haraka sana lichukue lipeleke kwa Yesu. Katika jamii unayoishi, ukiona tatizo lolote kwamba hili ni tatizo, lichukue ulipeleke kwa Yesu. Katika kanisa lako, sio tu wakati wa kuongea, sio wakati wa kuongea viongozi. Unapoona tatizo kanisani kwako, lichukue na kulipeleka kwa Yesu. Shuleni unakosoma, eza kwenye taasisi unayofanya kazi, kwenye kampuni unayofanya kazi, unapoona tatizo lolote, sio la mkurugenzi, lichukue tatizo hilo moja kwa moja na kumpelekea Yesu. Katika nchi yako, unapoona tatizo lolote, muda mwingine hakuna haki, muda mwingine hakuna ule umoja. Unapoona tatizo hilo katika nchi, sio wakati wa kujiingiza katika matatizo. Take that problem, alafu mwambie Yesu kuna tatizo hili. Amani itatokea, furaha itarejea tena mahali ambapo kulikuwa kumetoweka furaha. Yesu anapenda kuona watu wake wana furaha kubwa. Ndiyo maana sehemu yoyote waliko watu wake anatamani awepo. Wengi katika ndoa zetu, katika sherehe, katika maeneo yetu ya furaha, hasa katika ndoa, ni tuchukulie mfano kutokana na muktadha wetu, tunamwalika Yesu kipindi kile cha kwenda kufungishwa ndoa, lakini tunapokwenda kwenye ukumbi Yesu hawezi kuwepo. Matatizo mengi ya familia yamekuja, sio kwamba baada ya kanisani ombi alikutolewa, hapana, kwa sababu ukumbini matatizo mengi yalitokea, Yesu hakuwepo. Matatizo hayo yakaendelea kuwa makubwa, yakaendelea kuwa makubwa, hatimaye yamepoteza furaha ya wanafamilia wengi, na wengi wamejikuta wakipoteza hata tumaini la kuweza kupata furaha tena. Mungu anapenda sana kuwapatia watoto wake mambo yaliyo bora. Tunaposoma ile verse 5, tunajikuta tunaona baada ya divai kuisha, Yesu anawaambia wakachote maji kwenye yale mabarasi. Hatimaye kwa uwezo wake akaifanya kuwa divai. Ilipoonekana kwa mkuu wa meza ni tamu sana, aliuliza, hii imekuwaje? Ni kwa sababu Yesu anatoa vilivyo bora zaidi, hasa anapokuwa ameshirikishwa katika tatizo. Ijapokuwa yule mama alipomuuliza Yesu kwamba hawana divai, Yesu hakumjibu kwamba nitatengeneza, lakini ni kama alikaa kimya. Mama yule hakuweza kukaa tu na kuhuzunika, alikwenda kuwaambia, lolote atakalowaambieni fanyeni. Alimjua vizuri Yesu kwa sababu alikaa naye tumboni miezi 9. Alikuwa na imani na yeye kwamba hawezi kuacha amani itoweke mioyoni mwa watu wakati yeye yupo. Kwa jinsi kama hiyo, ukimya wa Yesu sio kwamba ni rejection. Ukimya wa Yesu Hiyo ni the test of true genuineness, kwa sababu ile genuineness desire will find encouragement. Kwa kama hiyo, watumishi wa Mungu, tunapokuwa tunaomba, muda mwingine tunaona kama Yesu ametukalia kimya. Hapana, amesikia, amesikia. Na maombi siyo maneno mengi ya kumwambia Mungu hasa kile tunachokitaka, isipokuwa maombi ni kumwambia Mungu kufanya kile kilicho sahihi. Hiyo ni kulingana na kitabu cha Ellen White, Steps to Christ, kwenye hiyo mada inayosema The Privilege of Prayer. Kwa jinsi kama hiyo, maombi ni kumfungulia Mungu moyo halafu na kuongea naye kama rafiki yako wa dhati. Wako ndugu zetu wengi ambao wameteseka na matatizo yao. Unapoliona tatizo hilo kwa haraka lichukue na kulipeleka kwa Yesu, na unapofanya hivyo ni kama kutibu mwiba ulioingia mguuni. Unapochukua tatizo la mtu fulani, la familia yako, la jamii yako, la taasisi yako, la nchi yako, ni kama unatoa mwiba uliozama mguuni, kwa sababu mwiba unapouacha mguuni kwa muda mrefu ndivyo unavyozidi kutengeneza sumu na hatimaye inaleta madhara makubwa, aidha madhara ya kudumu. Kwa jinsi hiyo, kuomba kwa ajili ya tatizo ni kama kutibu mwiba mguuni mwa mtu kabla haujatengeneza sumu na kusababisha matatizo makubwa zaidi. Unapoona tatizo katika taasisi, katika familia, katika kanisa, katika jamii, kwa rafiki yako, usisubiri liwe kubwa sana, lichukue kwa haraka na ulipeleke kwa Yesu. Kama vile ambavyo tatizo lililotokea katika sherehe, kupungukiwa divai, mama hakusubiri liweze kuwa tatizo kubwa mno, alilichukua kwa haraka na kulipeleka kwa Yesu. Usichukue tatizo lako wewe mwenyewe na kusafiri nalo, kwa sababu utachoka. Chukua tatizo lako na kumkabidhi Yesu. Wakati majaribu yanapokukabili, wakati fadhaa na shida zinapokuzunguka, wakati ukiwa umekata tamaa na kuchoka na unaelekea kuanguka, mtazame Yesu na giza linalokuzunguka litaondolewa. Unapokuwa umepoteza tumaini na uone mlango wa kutokea, mtazame Yesu, yeye kwa sababu yeye ni njia na kweli na uzima, nawe utapata nguvu mpya. Unaposoma kile kitabu cha Mathayo utakutana na hizo habari za huyo mtu ambaye alikuwa ameparalyze kwa miaka mingi, lakini alipomuona Yesu akamtazama na kumwambia tatizo lake, aliyekuwa ameparalyze kwa miaka 38, Yesu nuru yake ilishinda lile giza, na hatimaye Yesu akamwambia, ondoka, rudi nyumbani kwako kwa amani. Mkabidhi Yesu matatizo yako, naye atayabeba na kuyashughulikia katika wakati huo. Niwaalike tusome katika Zaburi 37 fungu la 3 hadi la 5, inasema, umtumaini Bwana ukatende mema, kama kwa Mariamu, ukae katika nchi, pendezwa na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Mkabidhi Bwana njia yako, tena umtumaini, naye atafanya. Haleluya! Mkabidhi Bwana tatizo lako, mkabidhi Bwana changamoto yako, naye atafanya. Yesu hawezi akalipeleka kwa jirani, Yesu hawezi akalipeleka kwenye vyombo vya habari kuhusu tatizo lako, lakini mwanadamu anachoka na muda mwingine anaweza kulisambaza. Mkabidhi Bwana njia yako, mateso yako, changamoto zako, mkabidhi Bwana naye atafanya. Zaburi ya 50 fungu lile la 15 nasema, nawe ukaniite katika siku ya mateso yako, nami nitakusaidia, nawe utanitukuza. Haleluya.
Bwana harusi alimtukuza Mungu kwa sababu aibu yake ilifichwa. Kwa jinsi kama hiyo, Mungu hawezi kumwacha mtu yeyote anayemwendea kwa amani, kwa imani, kwa moyo ule ambao ni moyo mkamilifu. Mungu hawezi kumwacha mtu yeyote aangamie. Unapoliona tatizo lako, nitarudia hapo, unapoliona tatizo lolote kwa miongoni mwa wanafamilia wako, huo ni wakati wa haraka wa kulipeleka kwa Yesu. Kwenye taasisi yako, lichukue tatizo hili haraka na kumwambia Yesu kabla halijawa kubwa ambalo laweza kukuletea maumivu hata wewe. Kwa jinsi kama hiyo, walioko gerezani, walioko sijui kwenye vifungo, usione kama Yesu amewatelekeza. Yesu yuko pale, mwambie Yesu hawana divai tena, sina divai, sina divai. Ana alimwambia sina mtoto, akapewa nabii. Kwa jinsi kama hiyo, Mungu anajali hitaji la kila mmoja bila kujalisha yuko sehemu gani, bila kujalisha mazingira aliyoko, bila kujalisha familia anayotoka, elimu yake, uwezo wake wa kiuchumi. Bwana anaangalia imani inayompeleka kwake, moyo ambao umeteseka unaomtafuta Mungu, na Bwana ataweza kuleta msaada kwa mtu huyo. Kwa jinsi kama hiyo, sio mtoto mdogo, sio kijana, sio mzee, sio mtu huru, sio mtu mtumwa, yeyote anayechukua tatizo na kulipeleka kwa Yesu, Yesu analishughulikia. Bwana atubariki na atuwezeshe katika jina lake Yesu, amen. Basi tuombe. Yesu, asante kwa sababu najishughulisha sana kwa mambo yetu. Wako watu Yesu wamehangaika kwa miaka mingi, muda mwingine wakitafuta amani nyumbani, muda mwingine wamewaambia ndugu, wameambiwa ukoo, lakini hakuna lolote lililotokea. Yesu, umetuita tena kulipeleka tatizo letu kwako kwa njia ya maombi. Wako watu wameteseka na magonjwa muda mrefu. Yesu, wamezunguka mahospitalini, muda mwingine wametemkiwa, hawawezi kupona. Wewe ni Yesu ambaye ulichukua magonjwa sugu miaka 38 mtu aweze kujigeuza, lakini Yesu kwa kusema tu tatizo lake liliondoka. Wewe Yesu ndiye unayerejesha amani. Wako watu wamekata tamaa kuendelea na kazi, hawana haki, haki zao zimedhulumiwa. Bwana, wewe ndiye ambaye unachukua matatizo yetu. Wako watu Yesu wanatamani angalau kupata kazi, wamezunguka huku na huku, muda mwingine wamejaribiwa kutoa rushwa, lakini hakuna ufafanuzi wowote ambao umeweza kutokea. Jioni ya leo tunalileta tatizo hili pia mikononi mwako. Tunaamini kwamba Yesu hautonyamaza, na kimya yako sio kwamba ni kukataa, bali ni test of true genuineness. Tusaidie kuwa na moyo mkuu, tusiogope, tukukabidhi haja zetu, alafu tukumtumaini kwamba utafanya. Bariki jamii hii yote, wapatie umoja, wapatie maono, wapatie mbinu, na zaidi ya yote ukapate kuinuliwa duniani. Kwa jina la Yesu, amen.